Ya Mungu katika wanadamu anatuamrisha tuweze kujitahidi, tutafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Waibrania 12:14. Waibrania 12 mstari wake ni 14.
Kitabu ni cha Waebrania
12 mstari 14.
12. Inasema hivi: tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Ate ehe Mungu anasema ya kwamba tutafute kwa bidii hata kukiingia makosa, kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Asante. Kwa hivyo tunaambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao tusipokuwa nao hatutamuona Bwana. Na ndipo tunaangalia ya kwamba mapenzi ya Mungu ili tukae na amani, kuna utaratibu ambao Mungu ameweka. Sisi tukikubali kufundishwa na Bwana tutakuwa na amani nyingi. Isaya 54 mstari wake ni 13. Isaya 54 mstari wake ni 13. Biblia inasemaje? Tuzingatie sauti ya Mungu nyakati za mwisho, ya kwamba lazima tutafute kukaa na amani na watu wote. Inasemaje?
Isaya
54 mstari ni 13.
54 mstari wa 13.
Ndiyo.
Inasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
Ehe. Na watoto wa Adamu wote na kizazi cha Adamu watafundishwa na Bwana,
na amani ya watoto wako
na amani ya watoto wa Mungu ate.
itakuwa nyingi, itakuwa nyingi.
Kwa hivyo watu wakikubali kufundishwa na Bwana, amani itakuwa nyingi, hakutakuwa na shida wala hakutakuwa na vurugu. Hebu soma Isaya pia 32 mstari wake ni 18. Isaya 32 mstari 18.
Isaya, kitabu ni cha Isaya 32 mstari wa 18. Biblia Takatifu inasema hivi 32 mstari wa 18, na watu wote wa Mungu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama.
Rudia msomaji, Biblia inasemaje?
Na watu wangu watakaa katika kao la amani
Watu wa Mungu watakaa katika kao la amani
na katika maskani zilizo salama
na katika maskani zilizo salama
na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Lakini hii ni baada ya watoto ama watu kukubali kufundishwa na Bwana. Wana wa Adam wakubali kufundishwa na Bwana. Yaani kila jambo ninalolifanya, neno la Mungu likuwe ndilo limeniongoza kufanya jambo hilo. Yaani maisha yangu yajengwe na maandiko. Maisha yangu yajengwe na Mungu kwa njia ya maandiko, kwa sababu Mungu ametupa taratibu ambazo tunafaa kuzifuata ndani ya Biblia. Na ndipo tunafaa kutafuta hizi taratibu katika kitabu cha nani? Isaya 34 mstari ni 16.
Isaya 34 mstari 16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Biblia. Kwa hivyo tunafaa kutafuta katika kitabu cha Bwana, tukafanyeje?
tukasome.
Tutafute maarifa ndani ya Biblia. Na ndipo tunapozidi kuangalia kwamba watu ambao hawana maarifa, Mungu anasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Hebu soma kitabu kinaitwa Hosea 4 mstari wake wa 6. Kile ambacho kinatusaidia tusipotee ni kukubali kupata maarifa, na maarifa yako ndani ya Biblia. Yaani maisha yetu yanafaa yajengwe na maandiko ya Mungu, na haya ni maandiko matakatifu. Hebu soma hiyo. Hosea ni nyuma ya Danieli 4 mstari wa 6. Tusikie vile Biblia inasema.
Inasema watu wangu
Watu wa Mungu, Mungu anasema
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hata watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Na wanafaa kutafuta maarifa ndani ya Biblia. Na kuna maarifa ambayo Mungu ametupea katika lishe, katika kile ambacho tunafaa kukunywa. Na ndipo Mungu anatuuliza swali hili. Hebu soma Isaya 55, mstari wake ni wa pili. Mungu kuna swali anatuuliza, na swali hili linatufaa sisi zote, kwa sababu katika lishe na katika kile ambacho tunafaa kunywa, Mungu ametufundisha kile ambacho tunafaa kukunywa. Na kabla tufike hapo, hebu kwanza rudia ile Psalms 104 verse 14, alafu tuingie kwa swali, tuangalie vile Mungu anauliza swali pale. Zaburi 104 mstari wake ni 14. Mwanadamu atoe chakula katika nchi.
Inasema hivi: huyameesha majani kwa makundi
Ndiyo. Mungu anameesha majani kwa makundi
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu,
na huyameesha maboga kwa matumizi ya nani?
Ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Ya mwanadamu, ili kwa hivyo mwanadamu anafaa kutoa chakula katika nchi. Ndio sasa Mungu anakuuliza, hebu ingia Isaya 55 mstari wake ni wa pili. Mungu anauliza swali hili.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Yaani Mungu anauliza, kwa nini wewe mwanadamu unatoa fedha kwa kitu ambacho si chakula? Unaona ya kwamba mtu anaenda ananunua Big G. Hebu teremka na andiko.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Unapata ya kwamba mtu anakula Big G, na hata akikula Big G 100 hawezi shiba. Unapata mwingine amenunua mogoka, atakula mogoka mchana yote, lakini akiingia jioni atakula chakula, kwa sababu hiyo mogoka ataitema aiweke kando, halafu atakula chakula, kwa sababu hiyo haiwezi mshibisha. Na Mungu anauliza, kwa nini ununue kitu ambacho kisicho kushibisha?
Inaendelea ikisema, nisikilizeni kwa bidii,
Ikisemaje? Mungu anasema tumsikilize kwa bidii
mle kilicho chema, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
ate na katika. Kwa hivyo Mungu anasema tumsikilize kwa bidii, na baada ya sisi kumsikiliza kwa bidii tufuate taratibu ambazo anatupa. Anasema tutakula kilicho chema. Hebu soma Isaya 1:19. Mungu anasema tukikubali sauti yake tutakula mema ya nchi. Yaani wewe utakula kile ambacho kinakusaidia kuwa na afya. Pesa yako haitakuwa inaingia kwa hospitali, kwa sababu hiyo ni mashimo. Hiyo ni mashimo. Mungu anataka watoto wake waishi ama wakae wakiwa na afya. Inasemaje 1:19 Isaya?
Kama mkikubali na kutii,
Mungu anasema kama tukikubali na kutii
mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi,
ate. Kwa hivyo tukikubali sauti ya Mungu na tuitii, Mungu anasema tutakula mema
mema ya nchi.
ya nchi. Kwa hivyo nchi ndiyo ikana mema, na kile ambacho kinatoka katika ardhi ndicho kiko na baraka. Hebu soma kitabu kinaitwa Waebrania 6:7. Kile kinatoka kwa ardhi kiko na baraka. Ndipo unaangalia kwamba chakula kingi kinatengenezewa factory, alafu wanaweka chemical. Hiyo ndio shida. Miili yetu haikuwa imeumbwa iwekwe chemicals. Mwanadamu akaumbwa kutoka mavumbi ya ardhi, na katika ardhi kuna 92 minerals ambazo mwanadamu anafaa kuzimaini kwa kukula kile ambacho kinatoka kwa mchanga.
Inasema,
Waebrania 6:7.
maana nchi inayoinywa mvua, inayoinyeshea mara kwa mara,
Maana nchi inayoinywa mvua, inayonyeshea mara kwa mara,
na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao
na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao
kwa ajili yao yalimwa,
kwa ajili ya wanadamu shamba lalimwa.
kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu.
Ate Kwa hivyo kenye kinamea kinatoka kwa ardhi kiko na baraka. Unafaa kukula kile kinatoka kwa ardhi.
Unaona hata simba wenye huwa wanakula nyama hawezi kula fisi, anakula swara kwa sababu anajua swara anakula kenye kimetoka kwa ardhi. Kwa hivyo hata kwa wanyama kuna elimu fulani, kuna elimu fulani. Na ndipo unaona ya kwamba wanadamu wanapotumia wanyama huwa wanatumia chakula kenye kinatoka kwa ardhi, ikiwa ni second hand product, lakini anafaa itumie first hand product, atoe chakula katika ardhi ili aweze kufeed the brain na aweze kuwa na strong immune system. Unaona wakati wa corona ulikuwa unasikia madaktari wakisema ukiwa na strong immune system, wewe maradhi ya corona haiwezi kupata, na hata maradhi ingine yoyote mwili wako uko na kinga tosha. Na ndipo tunaangalia kwamba Mungu amesema tumusikilize, tule kilicho chema. Na ndipo tunazidi kuangalia kwamba Mungu ametupa taratibu ambazo tunafaa kuzifuata katika kukula na kunywa, na tukaangalia kwamba tunafaa kumpa utukufu Mungu kwa kile ambacho tunakunywa na kile ambacho tunakula. Wakorintho wa kwanza 10:31.
Wakorintho wa kwanza
Wa kwanza 10,
10
tusikie vile Biblia inasema, mstari
11.
31.
Inasema hivi: basi mlapo
Ehe, ate au
au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
fanyeni Kwa hivyo tunapokula, tunapokunywa au tunapofanya neno lolote, tufanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu, yaani Mungu atukuzwe. Na tunaangalia Danieli alionekana akiwa mwenye hekima kwa sababu alimwambia mfalme, wacha nikule mtama, chakula cha shambani na maji, wakiwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Hebu soma Danieli 1, anza mstari wake ni wa 9.
Danieli 1 inasema, lakini msiponijulisha.
1 mstari wa 9. Biblia Danieli 1:9.
Inasema
Ehe,
basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali
ndio hiyo. Ehe. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
wa Ehe,
Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
ndiyo. Akamwambiaje Danieli? Ehe, Ninyi Ehe. Kwa hivyo kuna chakula ambacho hawa Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa wameamuliwa na mfalme, ama mfalme alikuwa ameagiza wapewe chakula ambacho yeye alikitaka. Ehe, lakini kukaendaje?
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Ehe, Yaani huyu mkuu wa matoashi akadhani ya kwamba Danieli wasipokula chakula cha kifalme, chakula cha mfalme, wakikula chakula cha shambani hawatakuwa wanapendeza uso. Lakini hapana, baadaye walionekana wakiwa wazuri wa uso, wako na kitu kinaitwa natural beauty. Hebu soma hiyo.
Inaendelea ikisema hivi: basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Ndiyo. Ehe. Nini? Huyu mkuu wa towashi alikuwa anaogopa. Teremka tusikie vile kuliendelea.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi,
Danieli akaongea na yule msimamizi, na ukumbuke hapo juu tukasikia kwamba Mungu alimsaidia kupata kibali. Ehe.
ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Watupe mtama, chakula cha shambani tule na maji tunywe. Sasa wacha tuangalie, kwa sababu walipewa kwa siku 10 Chakula cha shambani na maji. Je, walionekana wakiwa wazuri wa uso? Teremka mstari 15.
Mstari wa 15.
Inasema
Hata mwisho wa siku za
ate
hata mwisho wa siku zile 10,
wa hata mwisho wa siku zile 10,
nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi.
Ate
Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi.
Ndio.
Inaendelea ikisema hivi. Na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndio. Ndio unaona ya kwamba hawa baada ya kula chakula cha shambani walionekana wakiwa wazuri kuliko wale wa elimu zao, na walikuwa na ile inaitwa natural beauty. Unaona mtu kwa sababu ya kukula vibaya amepoteza shape. Yaani unashangaa, unaona mtu kama anakaa karaudi kwa sababu ya kukula vibaya. Na kile ambacho tunaangalia pia, walikuwa na hekima ya kimaandiko, hekima ya kiungu. Soma mstari 17. Na hivyo unafaa kuangalia sana. Watu wengi kwa sababu ya kukula vibaya, mambo ya uungu imekaa mbali na wao. Yaani pahali ambapo mtu anakula vibaya, watu wanakula nguruwe, sungura, ngamia, Roho wa Mungu hawezi kaa pale, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Mstari wa 17 inasemaje?
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Basi kwa habari za hao vijana wanne,
Shadraka, Meshaki na Abednego waliokula chakula cha shambani,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Baada ya kuembrace vegetarian diet, ate Mungu akawapea nini? Hekima, maarifa na nini tena?
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
wa Asanti. Kwa hivyo walipata ufahamu wa kiungu. Ndio naona ili uelewe mambo ya kiroho lazima uingie kwa vegetarian diet. Lazima ukubaliane na chakula ambacho Mungu aliumba original. Wachana na hizi za wazungu zinashuka huku at factory, sijui hidomi, hot dog, yaani mtihani sana. Vitu ambazo zikija zinawaletea watu obesity, zinawaletea watu kuwa na high blood pressure, kuwa na diabetes, kwa sababu chakula hizo zinakuja bila fiber. Hebu sasa tuangalie, Mungu anasema ya kwamba ndani ya Ezekieli 4:9 ya kwamba unafaa ukule ngano. Kwani ngano inameaga wapi? Kwa ardhi. Hebu soma hiyo Ezekieli 4 mstari wa 9. Tusikie vile Mungu anasema. Kitabu ni cha Ezekieli 4 mstari wake ni wa 9.
Kitabu ni cha Ezekieli 4:9.
Inasema Ndiyo.
Inasema hivi. Pia ujipatie ngano.
Ate Tosha.
ujipatie ngano.
Kuna zingine Mungu anazitaja hapo na hatutaingia kwa hizo. Mungu anasema ukule ngano. Na ngano ikimea naturally kwa ardhi huwa inamea ikiwa ya brown. Swali, ngano hii ya white ilitoka wapi? Kile ambacho huwa kinafanyika, huwa wanatoa ngozi, wanaondoa kitu kinaitwa fiber. Fiber ni kifagio. Ukiingia maeneo ambayo mchele unakuwa ukiwa wa brown, pia wanatoa ngozi, pia wanabakisha ka white ambako hakana fiber. Na ukiingia maeneo kama akina Mwea, najua kuna zile tulikuwa tunasoma shule ati Mwea Tebere Scheme, yaani wanakuza mchele, na ni kweli hata saa hii ukiingia huko unaweza pata wako diabetic sana, na pia unapata kuna magonjwa ya high blood pressure. Na kuna wakati nilikuwa huko na nikaona kuna shida, watu wanauza mchele ya brown, wananunua ya duka ya white ambayo imeharibiwa. Kama vile watu mashambani wanauza mahindi ambayo wamejilimia wao wenyewe, wananunua duka ya unga ya duka yenye imeharibiwa. Ndio unaona maradhi yamekuwa mengi sana. Ukitaka vizuri, nunua ngano the grains, kama vile unanunuaga mahindi, Enda siaga. Na madaktari wakafanya research kwa hii ngano ya white, hii chapo watu wanapenda ya white na inakaaga kama glue. Mapema tulikuwa tunapewa kazi, unaifanya kama glue pale, alafu unaweka kikaratasi. Hata muda kidogo umepita, unaona watu wakiweka mavitu zao za kudisplay, labda kwa hizi post za stima, wanatumia hiyo unga, wanaweka tu maji, inakaa kama glue, na ikienda kwa tumbo itafanyeje? Madaktari wakasema ya kwamba hiyo unga ya white ni agent ya kuspread cancer. Kwa nini? Ili kuwe refined, iweze kuwa pia ya white, hivyo wanaweka kitu kinaitwa akina sulfur. Kuna chemicals wanaweka ambazo zina facilitate cancer cells zinapata chakula. Na hiyo ngano ya white, kwa sababu ukisiaga ngano ya brown huwa iko rough kidogo, lakini hii ya white inakuwa refined, inakuwa soft, inawekwa chemicals. Na vitu nyingi ziko dukani ziko chemicalized. Kuna wakati mwingine naenda kwa duka, ninaangalia ninunue nini, ninaona labda ninunue jugu tu. Yaani biashara yangu ni masokoni na mashambani. Huko ndiko Mungu anataka watu wake wakae. Wewe na wewe ukikaa hivyo hospitali mnapoteana. Wewe unapita tu pahali unauliza, "Hey, kwani hospitali imekuwa kubwa aje?" Kwa sababu wewe uendagi huko. Si ndio? Watu wa Mungu, Mungu anataka wakuwe na afya. Hebu soma na Yohana wa pili 1:2. Yohana wa pili 1 mstari wake ni wa pili. Yohana wa tatu. Yohana wa tatu 1 mstari wa pili. Mungu anataka watu wake wawe na afya, lakini ni baada ya wao kurudi kwa original diet, wakule kile ambacho Mungu aliwaagizia wazazi wetu wa kwanza. Ndio naona walikuwa wanaishi miaka mingi akina 9 something. Lakini saa hii ukifikisha 150, wewe karibu uingie kwa Guinness Book of Record. Wewe umeishi sana. Aya, inasemaje?
Yohana wa tatu.
Wa tatu 1:2.
Wa tatu 1:2 inasema hivi: Mpenzi, ufanikiwe.
Ehe. naomba Yaani Mungu anaanza na kutuita mpenzi. Naomba
ufanikiwe katika mambo yote.
kwa Ehe.
Na kuwa na afya yako.
Ate
na kuwa na afya yako.
Ate Mungu anataka watu wawe na nini?
Na afya njema.
Ehe.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yaani mambo ya Mungu si ya kukusaidia ufanikiwe tu kiroho, mpaka kimwili. Mpaka kimwili. Unapata ya kwamba pasa yako na ugonjwa fulani, ukichunguza kumbe ni kukula vibaya. Sasa unashangaa, kwani mambo ya Mungu inasaidiaga tu mtu kwa mambo ya kiroho, si mpaka mambo ya afya? Inafaa ikuwe mpaka mambo ya afya. Na ndipo tunaangalia kwamba Mungu akawa ameona ya kwamba watu nyakati za mwisho watakuwa wanatumia dawa nyingi bure tu wasipate kupona. Kwa nini? Walikosa kumsikiliza Mungu, wakakosa kukula kilicho chema, wakakula sumu, chemicals. Basi inabidi walale mahospitalini siku wa kadha wa kadha, halafu wanarudi biashara kidogo kidogo, ugonjwa inahama, anaenda hospitali nyingine, hivyo hivyo, na akicheza anaingia kaburini. Hebu soma Yeremia 46 mstari wake ni 11. Yeremia 46:11. Biblia inasemaje?
Panda uende Gileadi,
Panda uende Gileadi,
ukatwae zeri,
ukatwae zeri,
e binti bikira wa Misri.
Ukatwae zeri. Zeri ni kama daktari. E binti bikira wa Sayuni.
Wa Misri.
Ehe.
Unatumia dawa nyingi bure tu.
Ate
unatumia dawa nyingi bure tu.
Unapata ya kwamba mtu ameandikiwa dawa asubuhi, anaamkia dawa 13. Lunch anatumia dawa 6, jioni anatumia dawa 7. Yaani unapata mtu ako na kapaketi ya madawa. Kumbe Mungu alikuwa ameona hayo yatafanyika nyakati za mwisho, lakini itatokana na uasi. Ate unatumia dawa nyingi bure tu.
Hupati kupona kamwe.
Ate kuna watu wanatumia dawa nyingi bure na hawapati kupona.
Shida iko wapi? Walikataa kumsikiliza Mungu. Na ndio Mungu anasema hivi ndani ya Yeremia 8, soma mstari wake 21 na 22. Yeremia 8 21 na 22.
Inasema kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu.
Na haikuwa ni mapenzi ya Mungu wanadamu waweze kula nyama. Mapenzi ya Mungu kutoka mwanzo, na ndivyo itakuwa mpaka mbingu mpya na nchi mpya na katika Yerusalemu mpya, ya kwamba tutakula vitu ambavyo vinamea.
Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki.
Ndiyo, Yaani watu wakiwa wanaumia magonjwa, Mungu anaumia. Ndio unaona anatutuma kuleta ujumbe wa afya maeneo haya ya Donyo. Ameona kuna watu wanaugua na wakiweza fuatilia taratibu hizi ambazo Mungu anawapea, basi wanaweza pokea uponyaji.
Kwa sababu ya maumivu samahani. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki, ushangao umenishika.
Ndiyo, Mungu anasema
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Huko hakuna daktari kwa watu wa Mungu Donyo?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mungu anauliza, mbona basi haijarejea afya ya binti za watu wangu? Asante. Tumeangalia ya kwamba Mungu anawatuma watu ambao wanaugua magonjwa tofauti waende watafute kwa watu wa Mungu madaktari. Wewe unaenda kutibiwa na mtu ambaye hata haamini kuwa kuna Mungu. Unasikia, mimi ni daktari, I am a doctor, I have done sijui science PhD in medicine. Na unasikia anasema hamjui ama haamini kuna Mungu. Nafikiria huyo atakutibu upone, na uponyaji unatoka kwa Mungu. Lazima uwatafute watu wa Mungu wakusaidie jinsi ambavyo utapata kupona. Ndio unaona watu wengi, na hata hapo watu najua wako na ushuhuda ya kwamba anaenda kwa hospitali hii, anaenda kwa hii, anaenda kwa hii, ameenda Aga Khan, ameenda Nairobi Hospital, hajapona. Ama ugonjwa unatulia kidogo halafu unainuka tena. Ama ugonjwa unasikia alitibiwa Aga Khan, lakini kumbe baada ya muda kidogo ugonjwa ulihama, ulikuwa mkono ama ulikuwa kifua, sasa uko mguu. Ndio imekuwa. Na tunaona Yesu akafanya kazi kubwa ya kuwaponya wanadamu wote waliomwendea Yesu, aliwapa uponyaji. Lakini kuna kitu alikuwa anawaambia, enendeni na msitende dhambi tena, enendeni msifanye kinyume na vile Mungu anawaagizia katika kila jambo. Na Mungu ametuagizia kila kitu, mpaka kukula, kukunywa, kuvaa, jinsi ambavyo tutaishi maisha yetu yanafaa yajengwe na maandiko. Yaani tunapokula, tunapokunywa, maandiko yatuongoze katika nini tutakula na nini tutakunywa. Unaona mtu anaigiria kukunywa pombe, baadaye maini inaanguka kwa tumbo, anakufa. Sasa huyo kwa nini asiandikiwe kwa kaburi lake alicommit suicide? Si alijiua? Alikunywa mpaka maini ikaanguka kwa tumbo. Sasa alipoenda hospitali anakaambiwa maini imeanguka kwa tumbo, akajaribu kutibiwa, akafa hatimaye. Huyo si amejiua? Na Mungu amesema usiue. Hebu sasa tuangalie, Yesu akawaponya watu wengi sana. Hebu kwanza angalia Marko 1 mstari wake anza wa 33. Tusikie vile Biblia inasema, ama anza 32. Yesu alikuwa analetewa wagonjwa jioni kama hii na aliwapa uponyaji. Marko 1:32.
Hata kulipokuwa jioni, hata kulipokuwa jioni, na jua limekwisha kuchwa,
Ate ndiyo, na jua limekwisha kuchwa kama venye lilikuchwa,
walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi
waliokuwa hawawezi na wenye pepo, yaani waliokuwa hawawezi, wagonjwa, wadhaifu na wenye pepo.
na wenye pepo,
Ehe.
Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Ehe.
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali.
Hata Yesu akafanyaje jioni hiyo?
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali,
Na Yesu akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali,
akatoa pepo wengi,
akatoa pia pepo wengi,
wala hakuwaacha pepo kunena,
wala hawakuacha pepo kunena,
kwa sababu walimjua.
Kwa sababu walimjua. Na hakuacha hata mmoja, aliwaponya wote. Hakuna aliyeenda kwa Yesu na asipokee uponyaji. Na tunaangalia kwamba Yesu alitoa pepo kupitia kwa neno lake, na Yesu alizidi kuweza kuwapa watu uponyaji. Na alipowapa watu uponyaji, aliwaambia enendeni na msitende dhambi tena. Yohana 5:14. Yesu alipowaponya watu aliwaambia enendeni msifanye dhambi tena, yaani rudini kufuata maagizo ya Mungu. Kama ni lishe, rudini kwa vegetarian diet. Kama ni amri za Mungu, shikeni zote 10. Kama ni neno la Mungu kwa ujumla, shika, ishi kwa neno. Usikubali kuishi kwa mkate tu, bali kubali kuishi kwa neno, na utaona badiliko katika maisha yako. Hiyo iko aliye ndani ya Yesu huwa kiumbe kipya. Hebu kwanza soma hiyo
5:13 Yohana 14 inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia,
5:14. Ehe. Ndio. Yule aliyemponya akamwambiaje?
angalia, umekuwa mzima,
Umekuwa mzima sasa, nimekuponya.
Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Ate maliza, Usije ukawa na shida ingine kubwa. Labda ulikuwa na diabetes, Mungu amekuponya, usirudi kufanya dhambi tena, usije ukapatwa na kansa ama shida ingine kubwa isikupate. Na Yesu yuko hai pia, aliyekuwako ako leo na ndiye atakaye kuwako. Waibrania 13:8. Waibrania 13:8. Na hata siku ya leo anazidi kuwapa watu uponyaji. Hakuna aliyeenda kwa Yesu akarudi na shida yake. Hata leo ukija kwa Yesu hautarudi na shida yako, bali Mungu atakuwa amekupa uponyaji kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo aliye kwetu Mwokozi. Ehe.
Waibrania 13:8.
13:8.
Yesu Kristo, Yesu Kristo ni yeye yule jana, jana, leo hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule ate na na Asante. Kwa hivyo Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyekuwa anawapa watu uponyaji pia ako leo na ako hai. Na kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tumkubali Kristo, tufanyike viumbe vipya, tuweze kufanywa wazima kimwili na kiroho. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17.
Inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ehe. kwamba amen, ehe, ndiyo, tazama Ate
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
tazama Kwa hivyo andiko linasema hata imekuwa aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya.
Ulikuwa na shida ya ugonjwa fulani, ukija kwa Yesu anakupa uponyaji. Na kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba baada ya sisi kuwa viumbe vipya, tunahifadhiwa kiroho tu ama mpaka miili yetu inahifadhiwa? Hebu soma Wathesalonike wa kwanza 5:23. Tuangalie. Je, unajua wahubiri wanahubiri na si vizuri kusema ati Mungu ako na haja na roho yako tu na moyo wako tu, haijalishi kile unakunywa, unakula, vile unavaa, vile unaishi, kile unatenda, kile unaangalia, kile unasikiza. Inajalisha unafaa uhifadhiwe mwili na uhifadhiwe roho na nafsi yako kwa ujumla.
Inasema Mungu wa amani mwenyewe, Mungu wa amani mwenyewe Awatakase kabisa,
Ate nani? Afanyeje? Awatakase kidogo, awatakase si kidogo, bali kabisa.
kabisa, Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu
Nanyi na ate nafsi
zenu,
zetu, roho zetu na miili yetu
roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili
tuhifadhiwe tuwe kamili bila lawama
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafaa tuhifadhiwe mwili, nafsi na roho. Miili yetu ikuwe na afya, na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, na Mungu anazidi kutoa ahadi hii, na ushike hii ahadi. Hebu soma Yeremia 30 mstari 17. Yeremia 30 mstari wake ni 17. Biblia inasemaje? Wale ambao wanaugua Mungu anawaahidia uponyaji.
Yeremia 30 mstari wa 17.
Mstari wake ni 17. Inasema
Maana nitakurudishia afya,
Mungu anasema atawarudishia afya
nami nitakuponya jeraha zako,
na atawaponya jeraha zenu, asema nani?
asema Bwana. Bwana.
Asante. Kwa hivyo wote ambao wanaugua jioni hii, Mungu anazidi kuwapa ahadi ya kupokea uponyaji, na wale wangehitaji tuweze kuwa ni wenye kuomba pamoja nao, mtaweza kukaribia hapa baada ya sisi kumalizia somo hili, kwa sababu Mungu atazidi kuwapa watu uponyaji, na ni wale wanakubali kurekebisha ulaji na unywaji, na wanakubali kurudi kwa Mungu kwa njia ya Yesu. Na Yesu pia anayezidi kutupa uponyaji. Kile ambacho tunafanya ni kumwamini mwana wa Mungu atupe afya na atupe uzima wa milele. Hebu sema kitabu kinaitwa Yohana 3:17 na 18. Tusikie Biblia inasemaje.
Inasema inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Ili bali ate
Ulimwengu uokolewe katika yeye.
katika Mungu anatuokoa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa maumivu mbalimbali. Kwa hivyo Mungu akamtuma Yesu ili tuokolewe, tuhifadhiwe, tufanyike wazima kimwili na kiroho. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru masaa haya uliye mtakatifu. Nakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo umetupa ya kunena neno lako. Zidi kutujali ya nafasi zaidi, ututakase zote walio na maumivu mbalimbali, zidi kuwapa uponyaji maeneo haya ya Donyo. Wote wamesikia sauti hii, zidi kuwapa uponyaji, wasaidie na uwape nguvu hata kurekebisha katika ulaji na unywaji. Wajalie wakule kile ambacho kinatoka kwa ardhi yako.
Ili waweze kushiriki baraka ambazo zinatoka kwako. Tubariki zote tunapofunga virago kuelekea manyumbani, kuwa pamoja nasi. Ikikupendeza mchana tuweze kuwa maeneo haya, tujalie nao tusaidie kufika mapema. Stima utujalie, mashini tusaidie ikuwe sawa, na nafasi pia ya kuhubiria, shetani asije akaleta kikwazo chochote. Na leo ninakushukuru kwa sababu ya uwezo wako mkuu ambapo umetujalia leo mashini hazitatusumbua. Asanti, nazidi kutushikilia hivyo. Ninaomba nikishukuru, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani.
Amen.
Amina.